Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kama unavyojua DMK Global ni kampuni ambayo inaandaa concerts nje ya nchi, na this time tumeshirikiana na kampuni mengine mbalimbali kuweza kuwaletea Global Unity Concert. Kama ilivyo ile jina Global, then tumekuja na Global Unity Concert. Mwanzoni concert hii ilikuwa tumeiandaa kwa ajili ya mataifa mengine, lakini baadaye tukasema kwamba, nafikiri unaweza mkawa mmeshaiona, ilikuwa imeshatangazwa. Tukasema kwamba kwa nini tusiwape Watanzania pia nafasi ya kuweza kushiriki na kuiona hii concert ambayo itakuwa haifanyiki Tanzania, lakini inafanyika nchini Nigeria. Ningeomba bwana tuje tuweze kufunua hapa tuweze kuona ni nini ambacho tumewaandalia kwa siku hii ya leo. Okay. Alright. Okay. Kwa hiyo lile jambo letu ndio hili hapa kama tunavyoona ni Davido Global Unity Concert Live na itafanyikia nchini Nigeria, na lakini itakuwa streamed live kupitia shrutv.com. Tumeitangaza hii leo huku Tanzania kwa sababu mwanzoni haikuwa imeletwa East Africa, lakini tumeamua kuitangaza huku na kuileta kwenu nyinyi ili kusudi Watanzania nao waweze kushiriki sawa sawa na watu wengine huko kote duniani. Na hii concert itakuwa ni Friday June 18, saa 4 usiku kwa saa za East Africa. Na jinsi ya mtu yote ambaye anataka kuangalia anabidi a login kwenye shrutv.com na kunakuwa na uwezo wa kununua ticket kwa ajili ya kuangalia. Ticket ni $5. Mwanzoni ilikuwa $10, lakini tulivyosema kwamba tunaileta Tanzania tukawapendelea kidogo wa Tanzania, tukashusha tukaifanya $5 ili kusudi Watanzania wengi waweze kupata nafasi ya kuweza kuangalia. Na hii unaweza kuangalia kwenye simu, unaweza kuangalia kwenye TV kama una smart TV, au ukaangalia kwenye simu afu ukastream kwenye TV. Unaweza ukalipia kwa M-Pesa hiyo $5, au ukalipia kwa Tigo Pesa, ukalipia kwa Airtel Money, au kama una credit card unaweza ukalipia kwa credit card pia. Kama mnavyoona hapo ni $5 tu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba Watanzania wengi wataweza kutune in na kuweza kuwa stream na kuona concert hii. Kwa nini tumeita Global Unity Concert? Ni kwa sababu some of the proceeds, some of that money zitaenda kusaidia cause mbalimbali duniani kama watoto yatima hapa Tanzania, pia vile vile watoto yatima kwenye nchi nyingine mbalimbali. Asanteni sana. Ni global concert. Sasa uwezo ukafanya global concert siku moja alafu dunia nzima wakaiona. Ndio maana inakuwa streamed. Kwa maana kama concert inafanyikia Nigeria, hata kule Nigeria sio kwamba itakuwa kwenye sehemu ambayo watu wanaweza kulipa kuingia kumuona Davido. Hapana, itakuwa streamed. Sijui umenielewa? Yeah. Kwa hata watu, hapana, hakuna washabiki wanaoattend.
Hapatakuwa na mashabiki wana attend. Oh, kama hiari.
Kwamba hata wale watu walioko pale Nigeria sio kwamba watakuwa na uwezo kwenda kuingia uwanjani kumuona, hapana. Hata wao pia vile watafanya kitu kile kile, watakuwa wana stream kuweza kumuona, kuiona hiyo concert.
Na itaishia kwa Davido tu ama pia kuna wasanii wengine wa Africa na East Africa watahusishwa kwenye hiyo Global Unity Center?
Kwenye yeah, hii ni ya kwanza ya Davido, alafu then baada ya Davido kutakuwa kuna wasanii wengine wanafuata. Tumeona tuanze na Davido kwa sababu ni msanii mkubwa, ili kusudi ku bring ile awareness kubwa kwa watu. Then baada ya hapo kuna wasanii wengine watafuata, kina Burna Boy wapo kwenye lineup, kuna wasanii wa Tanzania hapa hapo kwenye lineup. I'm not gonna mention the name kwa sababu mtakuwa kama vile ndio tayari na break the news, lakini kuna wasanii wengi ambao wapo kwenye lineup ya hii global concert.
Setup itakuwa ni Tanzania lakini.
Wasanii wa Tanzania setup itakuwa ni Tanzania. Msanii akiwa anatokea Ghana, setup inakuwa ni Ghana. Msanii akiwa anatokea Marekani, setup inakuwa ni Marekani. Yes.
Na hii imekuja kwa sababu ya mambo ya COVID, ndio maana haijahusisha mashabiki kwenda kushuhudia, ama ni plani ambayo ilikuwepo tangia before na inatakiwa run hivyo hivyo?
Actually, COVID imeweza kuwafungua watu macho sana. Before tulikuwa hatufanyi vitu kama hivi. Lakini baada ya COVID tukaanza, ikabidi tuone kwamba ya, baada ya COVID ikabidi tuangalie kwamba tunaweza tukatumia njia gani ili kuweza kukidhi haja za mashabiki kipindi cha COVID ambacho watu hawawezi kugather in large numbers.
Angalia mbele kidogo.
Yes. Huu ni mwanzo. Tumeanza na Davido kama nilivyomjibu bwana
Mo hapa.
Mo hapa ni kwamba tumeanza na Davido, lakini kuna wasanii wengine ambao wapo kwenye lineup. Kama hapa Tanzania kuna wasanii ambao tayari tumeshaongea nao na tumeshakubaliana, wapo kwenye mikataba. Kwa hiyo baada ya Davido kuna msanii atafuata kutoka East Africa ambaye nisingeweza kumsema leo kwa sababu nikimsema sasa hivi na maana nitakuwa nimeondoa ule uhondo wa siku hiyo ya kumtaja. Lakini yes, tumeanza na Davido na kuna wasanii wengine watafuata kutoka Tanzania.
Sorry.
Yeah.
Sorry.
Kwa Tanzania huko umeweka ni $5 eh? Ndio watatumia kuangalia.
Ndio.
Tukiapproximate kwa 2000 ni kama
10,000 hivi na.
10,000.
Kama 10,000 na hivi. Yeah.
Okay, kibongo bongo siku hizi show nyingi zimekuwa bure. Kwa kija kwa msanii wa bongo, maybe tutegemee pia hiyo bure itakuwepo, mtu anatumia tu bando lake, ama na pia tutaambiwa ni $5 ama ni 10,000.
Hapana, haiwezi kaa ni bure. Kutakuwa kuna fees zitakuwepo na pia vile vile kwa sababu ninavyosema hii ni global concert. Kwa hiyo hatutegemei kwamba labda kila mtu atakuwa na uwezo wa kuiangalia. Tunajua kabisa hata tungeweka shilingi 2,000 bado kuna watu wangeshindwa kuilipa ile shilingi 2,000. Kwa hiyo tumeshusha $5 kutoka $10 kusudi kuweza kuwafanya watu wengi waweze kuiangalia. Kwa hata ikiwa ni msanii wa Tanzania pia kutakuwa kuna malipo kidogo, sababu at the end of the day ni kwamba wale wasanii lazima walipwe, pamoja na maandalizi yote lazima yalipiwe. So far kuna wapo wasanii wa kike ambao wapo kwenye list hiyo na tunaangalia wasanii wengi tu. Kuna Zuchu tumemwangalia, kuna Nandy pia tumemwangalia, kuna kina Maua Sama wote tumewaangalia. Kwa hiyo wapo ambao tumewaangalia. Yes. Kwa nini tumeamua kuja na concert ya live stream? Yes, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi dunia jinsi ilivyo. Nafikiri kuanzia mwaka jana February hakuna concert yoyote ambayo imefanyika ya live ambayo watu wameweza kwenda uwanjani kuwaona duniani. Najua kwa Tanzania of course zilikuwa zinaendelea kidogo, lakini duniani huko concert zimesimama. Sasa tukaamua kwamba badala ya kuwa tunasikiliza tu muziki kila siku, lakini tunataka kuwaona hawa wasanii wakiperform. Sasa tutafanyaje ili kusudi watu waweze kuwaona wasanii wakiperform? Tukaja na hizi live stream. Sasa live stream haiko limited kwa nchi moja. Zamani ilikuwa live stream unakuta mtu akiwa nje ya Tanzania kwa mfano hawezi kuiona. Unaona, lazima awe Tanzania aweze kuona. Lakini siku hizi ni kwamba mtu anaweza kaa popote pale duniani na akaona ile live stream. Kwa ndio maana tukaja na hii.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.